Hai, mambo vipi? Naongea na Nende Mnyama hapa kutoka The Connect Capital. Kuna baadhi ya maswali nimeweza kupata kidogo DM. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiniuliza kwamba watu wengi wanataka kuanzisha biashara zao ama kuna watu wengine tayari washaanzisha biashara zao, lakini wanapitia changamoto ya ni namna gani wanaweza wakaitumia digital kama online opportunity ama kama a new opportunity kuweza kupata fursa katika kuweza kuendelea kibiashara amini kwa kuweza kuitumia kupata faida ama kupata mauzo. Hii changamoto zimekuwa sio kwa wewe ambaye tu unataka kuanza, yapo hata makampuni makubwa wanapata changamoto ni namna gani wanaweza wakaitumia digital kuweza kufanikiwa. Unaweza ukashangaa kampuni kubwa tu ambaye ina miaka zaidi ya 5 na ina turnover zaidi ya billion of shillings, lakini ndio imejiunga leo mtandaoni au bado kabisa labda ndo kwanza wanaandaa platform, hawajui ni namna gani waweze kuweza kuwafikia watu kupitia mtandao. Moja ya changamoto au tuseme changamoto ambazo zinakumba makampuni mengi ni kutokupata watu sahihi ambao wanaweza wakawa wanasimamia hii mitandao. Lakini sio tu kusimamia, kwamba kitu ambacho kimekuwa kigumu ni kuchagua ni teknolojia ipi ama ni tools gani ambayo inaweza kuwa ni sahihi, kwa sababu vitu vimekuwa vikichanganya watu, kwa sababu kuna tools kibao kwa ajili ya kuandaa content, lakini pia kwa ajili ya management, lakini pia rasilimali watu ambao wanaweza kuwa ni sahihi kwa ajili ya kuweza kuwasilisha the same value ambazo zinapatikana kwenye hiyo brandi kwa wateja wake. Kwa hiyo getting used to tools and technology imekuwa ni moja ya changamoto sana kujua ni wapi watu waweze kuanza kuingia kupromote biashara yao kidigitali. Lakini leo sasa tumekuja na majibu hapa. Mimi na timu yangu tumekuja na majibu kwamba once wewe biashara yako wewe unataka iweze kwenda kidigitali, ni vitu gani utakuwa kuvielewa kabla hujaweza kuseti budget yako na kuanza kutaka kuingia moja kwa moja. Moja ya kitu hapa ambacho nipo nimekiandaa ni scope. Umeona kwamba kama wewe changamoto yako wewe ni kuweza kuelewa kwamba ni kwa upande gani labda unaweza kuwa ukawa na confidence ya kuingia kwenye mtandao, lazima uelewe scope ya digital marketing ikoje. Scope kwa maana ya kwamba tunaongelea kwenye scope kuna vitu kama web. Umeona, tunapoongelea web tunaongelea kwamba hii ni tool ambayo kwamba watu watakuwa wana browse. Umeona, watu watakuwa wanatumia simu zao au kompyuta ku browse. Kwa hiyo ni aina gani ya marketing wewe utaifanya ili watu wakiwa wana browse waweze kufikia. Kwa mfano kwenye web utakuwa utumie search engine optimization, kwamba mtu atakapokuwa labda, kwa mfano wewe mwenye garage, mtu ana search pale bwana, garage iliyopo karibu na mimi ama just garage near me. Mtu anaweza kaingia akasearch kwa Kiingereza ama kwa Kiswahili vyovyote vile, lakini kama ukiwa umeandaa content kupitia web, kupitia website yako ambayo imekuwa imezingatia search engine criteria, wewe ni rahisi mtu huyu akisearch ile browser anayotumia kama ni ya Google, ni ya Bing ama ni ya Apple, ni ya Ask, ya Yahoo, popote pale aweze kuambia bwana, gereji iliyoko karibu yako hapa ipo kama kilomita 1 au mita 200 kutoka hapa na inaitwa hivi, namba zao za simu ni hizi hapa, unaweza ukawapigia kama wamefungua au la. Umeona? Katika scope pia kuna kitu kinaitwa mobile. Hii pia ni njia ya kufikisha ujumbe. Unaweza ukawa na app ambayo moja kwa moja ukawa unatoa update ya either campaign, marketing campaign, either new products ama new development, ama una invite watu, unataka watu wa download, watu wa purchase, wa subscribe. Hii inakuwa ni njia rahisi kwa sababu utakachofanya wewe ni kupromote tu watu waweze kudownload ile app. Baada ya hapo watu wanakuwa tayari wanaweza kupata notification kupitia push notification kwenye mobile app system. Umeona? Lakini kwenye scope kuna kitu kinaitwa social. Umeona? Kuna kitu kinaitwa social kwa maana ya kwamba kuna social media ambazo pia watu wana access. Kampuni ama biashara yako inaweza kafikia watu kupitia social networks. Umeona? Kwenye scope hii utakuwa umetumia platform kuwafikia watu kama Facebook, Twitter, Instagram, Pinterest, TikTok ama nyinginezo ambazo labda sijazitaja. Umeona? Kwa hiyo kama kampuni inakuwa inapata shida ni wapi ianzie, inaweza ijifanyie evaluation kupitia scope, kwa maana kwamba itatumia vipi web, itatumia vipi mobile app kama mobile app. Umeona?
Umeona itatumia vipi social kama social networks kufikia wateja wake. Lakini pia kitu kingine cha pili, ukiacha scope, ni technology. Teknolojia ni teknolojia gani? Umeona, I mean technology and content, kwamba ni teknolojia gani kampuni inatakiwa itumie kuweza kuandaa content zake ili ziweze kuwa clean, ziweze kuwa zipo zinamvutia mteja na zinamhamasisha mteja kuengage, umeona, kubuild relationship, lakini mwisho wa siku kuconvert ili kuweza kuincrease sales, kwa sababu hilo ndo lengo la mwisho. Content zote zinazokuwa zinaandaliwa na waandalizi wa content ili kuweza kushare kwenye hizi scope kama web, mobile ama social, zinatakiwa ziwe ni content zenye kubrandi, zenye kufikisha value ambayo inaendana na thamani ya zile core values za brand yako. Umeona? Kwa hiyo lazima utumie teknolojia ambayo ni sahihi kuweza kuandaa content ambayo ni sahihi ili uweze kuwavutia wateja wengi na uweze kuongeza mauzo kwenye kampuni yako, kwenye biashara yako ama kwenye chochote kile ambacho unachokifanya, ili uweze kuongeza kufikia malengo. Umeona? Kwa hivyo nitakuwa nimekujibu swali lako kwamba ni kwa namna gani labda wewe una changamoto hizo zote ambazo ulikuwa unaeleza kwamba mimi nimeanzisha biashara au kampuni. Nilikutana na director mmoja wa kampuni anasema sasa pale sisi tupo ni kampuni kubwa tunaingiza, lakini bado hatujaanza kufanya marketing kidigitali kwa sababu hatujui tuanzie wapi. Nadhani mpaka hapo unaweza ukawa ushajua ni namna gani unaweza ukaandaa plani yako, unaweza ukaandaa bajeti yako, unaweza uka specialize kwamba bwana, mimi nitadili sana na local search, umeona, nitadili sana labda na mobile app, nitadili sana na social media, umeona, ama nitadili sana labda na tuseme relationship management na vitu kama hivyo, umeona, I mean public and relation, kwa maana ya kwamba itakuwa ni rahisi kwako wewe kujua sasa katika scope ni scope gani uchague, au kama unaweza kutumia zote, kama una resources za kutumia zote, inakuwa ni vizuri zaidi. Lakini pia kwenye teknolojia utajua kabisa kwamba okay, kwenye teknolojia nachotakiwa ni kuwa tuna tools ambazo ni software kadhaa ambazo zitakuwa zinasaidia mimi kumanage, lakini pia niweze kuandaa content. Umeona, content pia zinahitaji tools, zinahitaji software kwa ajili ya kuziandaa. Umeona, kwa mfano Adobe unaitumia kuandaa content kama posters. Huwezi ukaandaa bana ya kupost kwenye mtandao bila kutumia Adobe au Canva. Umeona, lazima ujue. Huwezi ukaandaa labda email kwa ajili ya kutumia wateja wako, newsletter emails, bila kutumia labda maybe HubSpot. Umeona, kuna kitu kama labda autoresponders kwenye email. Mteja anatuma email anatakiwa ajibiwe hapo hapo kwamba okay, hichi kitu kinafanywa kazi ama tumepokea ujumbe wako, tutakurudia hivi karibuni. Hivi vyote ni vitu ambavyo vinasetiwa kupitia teknolojia. So nadhani nitakuwa nimejibu swali lako. Asante sana. Karibu YouTube, subscribe The Connect Capital.